ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في هذه الأمة مسخ وخسف وقذف. فقال رجل من المسلمين: ومتى ذلك يا رسول الله؟ قال: إذا ظهرت القينات والمعازف وشربت الخمور. رواه الترمذي. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fi hadhihi al-umma, kwenye umma huu kutatokea adhabu ya khasf na masakh na qadhf, watu watadidimizwa kwenye ardhi na wengine watageuzwa manguruwe na kugeuzwa manyani, na wengine watateremshiwa adhabu ya mawe. Akauliza mmoja katika Uislamu, na hayo yatakuwa lini? Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha dhaharatil qainat wal ma'azif, ikidhihiri na kienea miziki na waimbaji wa kike wakashihiri, ikawa ni jambo la kawaida na miziki imeenea. Washuribatil khumur, na pombe zikawa zanywiwa, imeenea jambo hilo, basi itakuwa imekaribia wakati wa watu hawa kupatikana na adhabu ya kudidimizwa kwenye ardhi na kugeuzwa manguruwe na manyani. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala bado ameonya na kukataza jambo hili kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam watu hawa ambao watageuzwa kwenye hali hii, asema kama fi sunani Abi Dawud wa Ibn Majah, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, hali za watu hawa, yu'zafu ala ru'usihim bil ma'azif, yu'zafu ala ru'usihim bil ma'azif wal qainat, watakuwa miziki yapigwa kwenye masikio yao, wasikiza miziki sawa sawa, wasikize kwa aina ya kutumia headphones ama wasikize kwa dhahiri, ikawa wakere hata ambao hawataki kusikiza miziki. Watu kama hawa yuzafu ala ruusihim bil ma'azif, wakawapigiwa kwenye masikio yao na wasikiza miziki, wal qainat, na kukadhihiri waimbaji wa kike. Yakhsifu Allahu bihimul ard, watu hawa huenda Allah akawapatiliza na adhab ya kuwadidimiza kwenye ardhi. Wayaj'alu minhumul qiradata wal khanazir, na wengine wakageuzwa manguruwe na manyani. Waliyadhu billah. Ibadallah, mangapi katika maharusi ya Waislamu ambao hayawezi kufanyika paka miziki shihiri, paka watu wakeshe kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ala takhafun, hivi hamuogopi mkadidimizwa kwenye ardhi usiku ule? Hivi hamuogopi ifikie asubuhi iwe watu wamegeuzwa manyani na manguruwe? Ibadallah, hivi hatuogopi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hii miziki imekuwa ni jambo la kawaida, majirani wakaudhi wengine. Subhanallah, hujui ingie kwenye ardhi gani, kwenye magari miziki, kwenye majumba miziki, popote unapoenda miziki. Yani hujui uingie wapi, lazima watakusikizisha miziki wa kuudhi. Na wajua hii adhab fi hadhihi al-umma khasfun wa maskhun wa qadh. Akaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anahlik wa fina salihun, hivi tutaangamizwa sote na kuna wema kati yetu? Qala na'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndio, wote. Idha kathura al-khabath, ikiwa uchafu utaenea.
Basi Allah subhanahu wa ta'ala ataangamiza wote. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam aelezea kama fi sahihain, idha anzala Allah biqaumin adhaban, Allah subhanahu wa ta'ala akiwateremshia watu adhab, asaba al'adhabu man kana fihim, ile adhab huwapata wote na wale pia wanaoishi nao, hata kama hawasikizi, hata kama wao si katika wao. Asaba al'adhabu man kana fihim, ile adhabu huwapata wote. Thumma bu'ithu ala a'malihim, kisha watu watafufuliwa kwa amali zao. Anahlik wa fina salihun, qala na'am idha kathura al-khabath. Ibadallah, jambo la mziki la kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, Waislamu hawajali, lakini hili huenda ikawa sababu, waliyadhu billah, rabbana la tuakhidhna bima fa'ala sufahau minna, huenda ikawa sababu ya kuangamizwa wale ambao pia hawapo. Ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Pale unapoketi ukasikiza mziki, pale unapoketi kwenye jambo lako la neema, jambo la halal, jambo la nikah, Allah amekuhalalishia jambo la khairi, jambo la furaha, ukaweka maasiya, watu wakamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, na maulama wataja kuhudhuria sehemu hizi za khair na mialiko ya khair ni jambo la wajib la shak, lakini ikiwa kwapigwa mziki kwenye sehemu ile, usihudhurie, usishirikiane na watu kwenye kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan.